Tumekagua jengo, tumekagua vyoo. Vyoo walivyokuwa wanatumia watoto wetu. Watoto 800 walikuwa wanatumia mashimo 4 ya choo. Sasa yameongezeka. Na kwa sababu wanafungua shule tarehe 13, tumeelekeza mashimo ambayo yalikuwa bado hayajakamilika yakamilike, ili watakapokuja shule wakute mashimo yale ya choo yafanya nini, yamekamilika. Kwa hivyo fedha tayari imetoka, itatoka leo. Afisa utumishi atatoa ile fedha leo kwa ajili ya kukamilisha yale majengo. Ndani ya siku 6 vyoo vile vifanye nini, vikamilike, vitumike Jumatatu ijayo kwa watoto wetu wanaporudi shule. Lakini nitoe wito kwa walimu wakuu wote na wakuu wote wa shule pamoja na maafisa elimu wetu, hakikisheni hakuna mtoto anayekaa chini kwenye manispaa yote hii. Shule zote ziwe na madawati. Hatuna sababu ya kukalisha watoto wetu chini ili hali ndio wilaya inayoongoza kwa viwanda nchi nzima. Hatuna sababu hiyo. Kwa hiyo nimetoa maelekezo na ninarudia tena kwamba hakikisheni mnatuletea haraka. Kama ni mpango wa dharura tuleteeni, ili kusudi watoto wetu wanapofungua shule wakakae kwenye madawati. Na miundombinu ambayo bado haijakamilika yenyewe itakamilishwa haraka sana, sababu tunaye mkurugenzi ambaye anafanya kazi vizuri na anafanya kazi haraka. Tunaamini ataleta hiyo fedha haraka. Hii milioni 50 ya jengo hili itakuja, lakini kwenye bajeti tuhakikishe kwamba tutilie uzito ili jengo lifanye nini, likamilike haraka.
Na idadi ya watoto 813 na matundu ya vyoo yanayohitajika ili kukidhi idadi yao ni matundu 27. Na kwa sasa tuna matundu ambayo yameshakamilika yanatumika, yako matundu 4. Lakini kama mlivyoona kuna matundu 6 ambayo yameshaanza ujenzi ila bado haujakamilika na yapo katika hatua ya mwisho. Kwa hiyo naamini kupitia ziara hii ya mstahiki meya ametoa maelekezo na afisa utumishi naye ameahidi kwamba ifikapo leo jioni watakuwa wameingiza hela kwa ajili ya kukamilisha haya matundu 6. Kwa hiyo tutakuwa na matundu hadi shule zinafunguliwa matundu 10 yatakuwa yapo tayari kwa ajili ya kutumika. Hivyo tutakuwa bado tuna changamoto ya matundu karibu 17 ili kukamilisha idadi ya mahitaji yetu ya matundu 27.